Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, leo kwa mara nyingine niko mbele yako kukuletea mwendelezo wa mada yetu ya nyota na uchaguzi katika mwaka huu 2020 katika nchi yetu ya Tanzania. Muda uliopita nimekwisha toa episode nyingi na naendelea kutoa zingine, na kuomba endelea ungana na mimi ili uweze kupata mwendelezo wote mpaka mwisho, ili uweze kujua hali na yatakayotokea katika viongozi wetu ambao wanaweza kupitishwa kutuwakilisha katika nafasi za nyanja mbalimbali katika uchaguzi huu. Na leo moja kwa moja niko katika mada ya nyota ya Sumbula. Niko katika mada ya nyota ya Sumbula ambaye ni nyota ya sita, inaitwa kwa Kiswahili nyota ya mashuke. Ndugu yangu mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema katika episode zilizopita, na leo naendelea kukujuza kwamba jimbo lolote ambalo katika mwaka huu wa uchaguzi 2020 limesimamia nyota ya Sumbula, limesimamia nyota ya Sumbula katika mwaka huu wa uchaguzi, kiongozi wake wa kibunge atakayekubalika kuliongoza jimbo hilo na kukaa vizuri na wananchi mpaka mwisho wa kipindi chake na kuletea jimbo hilo maendeleo ambayo yatakayekuwa kama yatakuwa kielelezo cha uongozi wake. Atakayekubalika kwa wananchi na viongozi ni mtu mwenye nyota ya upinde au nyota ya mapacha au nyota ya kaa. Watu hao watatu, mmoja akipitishwa ndio anaweza akasimamia vizuri jimbo hili ambalo katika mwaka huu wa uchaguzi 2020 ambalo litakuwa limesimamia katika nyota ya Sumbula. Na atakayefanya vizuri sana sana katika hawa wenye nyota aina, hawa watu watatu wenye nyota aina tatu hizi mbalimbali ni yule ambaye wakati unaingia mwaka 2020 nyota yake ilikuwa karina. Nyota yake ilikuwa karina, mukarana, maana yake imeelekeana na kituo cha Atwaridi. Imeelekeana na kituo cha Atwaridi, basi huyu akipitishwa kuwa kiongozi atalisimamia vizuri sana jimbo hilo kuliko hao wengine wawili ambao watakaokuwa wamebaki katika watatu ambao niliowataja. Ndugu yangu mtazamaji, nikupe maelezo sasa ya kina ya ufafanuzi. Ukiona mtu yoyote mwenye nyota, ikitokea mtu yoyote mwenye nyota ya upinde ndio akawa kiongozi katika jimbo hili ambalo lilisimamia nyota ya Sumbula kwa mwaka huu, mtu huyo au kiongozi huyo akipitishwa atasimamia vizuri katika uongozi wake, atasimama vizuri katika uongozi wake. Wananchi wa jimbo lake kila atakacho kisema, katika wananchi wa jimbo lake kila atakachokisema watamsikiliza na atadumu katika uongozi wake wote vizuri kwa kipindi chake chote cha mwaka huu 2020 mpaka 2025. Pia ndugu yangu mwananchi au mpenzi unayefuatilia masuala ya kisiasa, ukiona mtu yoyote ambaye alipitishwa kusimamia jimbo hili la mapacha, ukiona mtu yoyote aliyopitishwa kusimamia jimbo hili la Sumbula ambaye ni jimbo la Mashuke, ana nyota ya mapacha, akawa yule mtu ana nyota ya mapacha, huyo atakita vizuri katika uongozi wake, atapendwa na kukubaliana na watu wake, maana yake watu wa jimbo lake atapendwa sana na atakubaliana nao sana kwa hoja nyingi kabisa atakazosema watu wake watazipokea, na atapata msaada mkubwa wa ushauri kutoka kwa watu wake wale ambao wanaongoza katika jimbo lake, ambao ni wananchi wa jimbo lake. Watakuwa kama nguzo kwake. Wananchi wa jimbo lake watakuwa kama ndio nguzo yake, kutokana na ushauri na mambo mbalimbali. Ila kuna kipindi kutatokea tofauti kati ya yeye na wananchi, au watu wa karibu yake. Maanake yeye na wananchi wa jimbo lile au watu wa karibu yake anaofanya naye kazi, kuna wakati kutatokea tofauti kati yake yeye na watu hao, na tuhuma nyingi zitaelekezwa kwake, lakini tofauti hizo zitasumbua na baadaye zitakwisha kabisa na watakuwa sawa sawa. Lakini pia ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya kaa, kaa kwa Kiarabu ni anaitwa Sartwan, akapitishwa kuongoza jimbo hili lenye nyota ya Sumbula ambaye ni nyota ya Mashuke, atasimama vizuri sana sana kwenye uongozi wake, atakuwa ni kivutio, ataelewana na watu wote katika jimbo hilo na atafanya kazi kwa utulivu mkubwa sana sana na kwa kushirikiana na wananchi au watu wa karibu katika jimbo hilo. Atawaamini sana wananchi wa jimbo hilo na wananchi wa jimbo hilo watamwamini sana sana kwa kiasi kikubwa katika kipindi chote cha uongozi wake. Lakini pia kuna watu ambao hawakubaliani kabisa, hawaafikiani kabisa na jimbo hilo ambalo ni jimbo la Mashuke. Wasiofikiana na jimbo hili ni kama wafuatao. Wasioafikiana kabisa kabisa na nyota ya jimbo hili la Mashuke ni mtu mwenye nyota ya samaki, nyota ya punda na nyota ya simba. Mtu mwenye nyota ya samaki, nyota ya punda na nyota ya simba ni watu ambao hawakubaliani, hawafikiani kabisa na nyota ya jimbo hili ambalo ni jimbo nilokuambia ni jimbo la Mashuke. Na yule ambaye hatuafikiana kabisa, maana yake hatukubaliana kabisa, ni yule ambaye mwenye nyota ya simba. Mwenye nyota ya simba hatuafikiana kabisa na hatokubaliana kabisa kabisa na jimbo hili lenye nyota ya Mashuke. Sasa ndugu yangu mwananchi, mwanasiasa, mpenzi wa siasa unafuatilia, ukimuona au ukiona amepitishwa katika jimbo hili lenye nyota ya Mashuke, mtu mwenye nyota ya samaki atakuwa hana mvuto kwa wananchi. Apitishwa mtu mwenye nyota ya samaki atakuwa hana mvuto kabisa kwa wananchi, watakinzana katika hoja na mipango ya maendeleo. Huo ndio utakuwa mfumo ambao atajitokeza kwamba watapingana kati ya yeye mwenyewe mbunge na wananchi katika mambo mengi sana na mambo ya hoja na mipango ya maendeleo ya jimbo hilo. Atakuwa yeye na wananchi wake au watu wa karibu yake watakuwa na upinzani katika mipango yote ya kimaendeleo. Maanake atakachosema wananchi watakikataa, hata kama kitatekelezeka, lakini watakuwa hawakitaki, wataona kama ni jambo la kipuuzi. Ukiona amepitishwa kuongoza jimbo hili mtu mwenye nyota ya punda, au kwa jina lingine kwa Kiswahili wanaita kondoo, kwa Kiarabu anaitwa hamal, akapitishwa kuongoza jimbo hilo, huyu atakuwa tofauti na wananchi. Huyu atakuwa tofauti kabisa kabisa na wananchi na watu wa karibu yake katika jimbo hilo. Atakuwa tofauti kabisa na wananchi na watu wote, hata wale wa karibu yake katika jimbo hilo baadaye watakuwa tofauti na yeye. Hawatamjali na wala hawatamshauri kitu, hali ambayo itakayomfanya kukosa kutulia katika jimbo ambalo analoliongoza. Na anahofiwa kutomaliza muda wake wa uongozi kwa kutolewa kwa kashfa mbalimbali ambazo zinaweza katokea, lakini pia au kwa kupumzika kwa kifo ambacho kifo hicho kitasababishwa na maradhi ya moyo. Ni mtu ambaye katika uongozi wake inaonekana anaweza akapata maradhi ya moyo, na ndio ikawa sababu ya yeye kupumzishwa ama kutoweka duniani na jimbo kubaki wazi, kama atatawala mtu huyu ambaye ni mwenye nyota ya punda. Na ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya simba kulitawala jimbo hili, mtu huyo hatofaa kabisa kabisa kuweza kuongoza katika jimbo hilo, hatofaa katika uongozi, Atashindwa kusimamia mambo yake ya muhimu kabisa katika jimbo lake, atashindwa. Atafanya kazi kibinafsi bila kujali maslahi ya watu wake na jimbo lake. Mtu huyu atakuwa ni vigumu kukaa jimboni, hatokaa jimboni, itakuwa ni vigumu yeye kukaa jimboni. Kila mara atakuwa anatoka na kuingia kwa sababu ya uadui utakaoibuka kati yake na wananchi anaowafanyia kazi au anaowaongoza. Kwa hiyo huu ndio ufafanuzi wa jimbo ambalo lililosimamia nyota ya Sumbula katika mwaka huu wa uchaguzi 2020 katika nchi yetu ya Tanzania. Na kuomba pia ndugu mtazamaji, mwanasiasa, mpenzi wa siasa, wapenzi wa vyama, fuatilieni utaratibu huu, maelekezo haya, ufafanuzi huu, ili muweze kuwajua watu. Na wewe unayetaka kugombea jitambue, ili uweze kujitambua uko katika nafasi gani. Endelea kuungana na mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika episode zijazo kupitia kipindi cha Tunu ya Ajabu. Kupitia kipindi cha Tunu ya Ajabu kilichopo katika First TV TZ. Hii mada ni mada ya nyota na uchaguzi 2020 nchini Tanzania. Asante sana kwa kufuatilia kipindi changu.